Kwa majina naitwa Wakili Simon Patrick, ni mwenyekiti wa kamati ya elimu endelevu ya mawakili kwa maana Continuing Legal Education. Kilichotuleta hapa leo ilikuwa ni kupata fursa ya kuongea na mawakili ambao wanaapishwa Jumatano kuhusu miiko ya uwakili. Kitu kikubwa ambacho inabidi akijue kutoka kwenye kamati yetu ni kwamba unavyoapishwa kuwa wakili sio kwamba kazi imeishia hapo. Kuna vitu inabidi uendelee kufanya ili kusudi uweze kukeep ile status yako ya kuendelea kuwa wakili. Moja ya kitu ambacho kinatoka kwenye kamati yetu ni kitu kinaitwa CLE kwa maana Continuing Legal Education. Ni wajibu wa kisheria wa kila wakili kujiendeleza kielimu kila siku ndani ya mwaka. Na tuna measure vipi? Tuna measure kwa kumawadi zile points, kwa maana kila wakili kabla hajafika mwisho wa mwaka kurenew leseni ya wakili lazima awe amepata pointi zisizopungua 10. Na anapokuwa anapata hizo point anazipata kwa kupitia program mbalimbali ambazo zinaandaliwa na kamati, kwa maana kamati yetu. Kwa hiyo inabidi apitie mafunzo mbalimbali, afanye kazi za kijamii, arudishe kwenye jamii, ambavyo vitu vyote vikifanyika tunavi qualify kwa kuvipa alama ambazo ni alama ya point. Alafu mwisho wa siku tunamhesabia mwisho wa mwaka amefikisha point ngapi, then tunamruhusu ku renew certificate yake. Kwa hiyo hicho kikubwa ndio kimenileta hapa leo, na nimepata fursa ya kuongea na mawakili na mawakili wameelewa kwa kweli, na nimefurahi, na nitumie fursa hii pia kuwapongeza kwa sababu it's not easy kuwa mwanasheria Tanzania. Wamepambana mpaka hapa wamefika, na naombea kila la heri huko mbele. Kitu ambacho nimezungumza nacho kikubwa ni kuhusu elimu endelevu. Unavyokuwa wakili, you are a lifetime learner. Yaani wewe ni mwanafunzi wa maisha, hakuna wakili anayejua kila kitu. Na ili kusudi uwe wakili mzuri lazima kila siku ujifunze. Sheria mpya zinatoka kila siku, bunge linatunga, sheria mpya zinabadilishwa kila siku, mambo mapya yanaibuka, sheria mpya zinatungwa. Kwa maana hiyo kama wakili you need to stay updated, lazima ujifunze kila kitu kinachoendelea katika jamii, sheria kina impact vipi jamii. Kwa jinsi pekee au platform pekee ya wakili kupata hiyo fursa kujifunza ni kupitia zile program zetu za Continuing Legal Education, kwa sababu sisi kama kamati tunakaa, tupo wengi tu saba, tunakaa tunaangalia kitu kinachoendelea huko duniani, kitu gani kinahitajika, sheria gani imebadilika, then tuna design program au topic, then tunawatafuta presenters au ma role model, wanakuja wanakaa wanaongea na mawakili. Kwa hiyo ni katika kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinatokana na mabadiliko ya sheria nchini.
Naitwa David Saire Manoti, ni wakili na nimekuja kwenye hii program. Sisi kama Tanganyika Law Society, chama cha mawakili Tanzania, tuko hapa Ubungo Plaza kwa lengo moja. Tunatazamia kusajili mawakili zaidi ya 570. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kuja kubadilishana nao mawazo, kuwajengea uwezo juu ya namna ambavyo wanaweza wakakabiliana na soko lilivyo na namna ya kuishi kama mawakili. Huo ndio mustakabali mzima wa kuwakaribisha hawa wanaotarajiwa kuwa mawakili. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa limetufanya tuwe hapa tuzungumze nao, hususan kwenye masuala ya maadili kwa mawakili, namna gani wanatakiwa ku behave, namna ya billing, ni namna gani unaweza ukamchaji mteja. Huku kumeonekana kuwa na tatizo kubwa, kwa hiyo nimelazimika pia na mimi kuwepo kama makamu mwenyekiti wa kamati ya Members Welfare kulizungumzia hilo. Ni wenzetu hawa hawa mawakili ambao wanachukua mihuri wanaweka stationery ambao ni kinyume na utaratibu. Kwa hiyo tumelazimika kuja kuwajengea uwezo kwamba sio utaratibu wa sio maadili ya mawakili hayo kuchukua mihuri wakaiweka stationery au kufanya undercutting, yani unamchaji mteja kidogo sana, kitu ambacho kinaumiza tasnia ya sheria. Ushauri mkubwa ni kufuata sheria. Sisi kama wanasheria lazima tuwe tunafuata sheria, tunaongozwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tunawashauri na wao wanavyoingia kwenye chama chetu ya uwezeshaji kwa mawakili watarajiwa hawa young lawyers kwenye maeneo hususan ya hayo niliyozungumza ya namna ya kubili kwa wateja na masuala ya nidhamu kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mwanaisha Zuberi Mndeme. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo ambayo ni mafunzo kwa mawakili watarajiwa ambao wanatarajiwa kuapishwa tarehe 3 mwezi wa 7 ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center. Kikubwa katika hii semina tumeweza kufundishwa mambo mbalimbali ikiwemo ni nini ambacho wanatarajia mawakili tutakapopata huo uwakili, ikiwemo majukumu mbalimbali ya kutetea haki za wananchi, pamoja na kuhakikisha kwamba haki inasimama kwenye maeneo yetu tunayoishi.
Lakini pia tumefundishwa mambo mbalimbali kuhusu umuhimu wa mawakili vijana kwenye maisha ya kila siku ya nchi yetu. Lakini pia tumepata mafunzo mbalimbali kuhusu washirika mbalimbali wa Tanganyika Law Society. Kwa hiyo ni mafunzo ambayo ni muhimu sana. Wenyewe wanasema ni mafunzo ya kuwanoa mawakili watarajiwa, ambayo sisi binafsi kama mawakili watarajiwa tumeyapokea na tunatarajia kuyafanyia kazi ambapo tutakapoapishwa tarehe 3 na tukienda mtaani, basi kikubwa ni kutetea haki za wananchi na kusimamia haki kwa ujumla katika maeneo yetu tunayoishi na Tanzania kwa ujumla.
Okay, kwa majina naitwa Violet Samson Idi, ni wakili mtarajiwa.
Ndio. Sawa kabisa.
Ndiyo, leo niko hapa kwa ajili ya semina ya Tanzania Law Society.
Sawa.
Yes, tumekuja kupata mafunzo mbalimbali kuhusiana maybe na soko lipoje huko nje, nini tunatakiwa tukifanye baada ya kuwa mawakili na vitu kama hivyo.
Ndio.
Mafunzo nimeyapata mengi, lakini ikiwemo mojawapo la remuneration pamoja na billing.
Ndio. Ndio.
Jinsi ya kuongea na mteja, unamchaji vipi, kuavoid undercutting na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Ukweli ni kwamba lugha ya sheria ina ugumu wake, lakini ukikutana na mtu ambaye ni mteja au tunawaita layman ambao hawajui sheria kabisa, kiukweli lugha ya sheria ni ngumu, lakini tunatakiwa tunavyokutana na mteja ambaye tunasema ni layman, hajui sheria kabisa, unaongea naye kwa lugha rahisi ambayo ataweza kukuelewa akiwa kama mtu ambaye hajui sheria kabisa.
Ndio. Ndio. Lakini ndio. Ndio.
Okay, cha kuwaambia ni kwamba tunatakiwa tufuate yale ambayo tumefundishwa na tuyaweke, tuwe na msisitizo kwenye kuhakikisha kwamba yale ambayo tumefundishwa ndio ambayo tunaenda kuyafanya mtaani.
Ndio. Sawa, nikushukuru sana.